Nyosha kabisa. Ni wachache siku hizi, siku nyingi hajaji. Alishaikuja tukiwa kule, anatuhudumia sana, alituhudumia vizuri. Alishaituweka mkutano pale nje akatuhubiria, akahubiri siku wiki nzima. Nimekaa naye anatoka kule Muhoro, na sisi tulipita siku moja tulikuwa tunaelekea huko tunachanja mbuga kusini huko, akatupokea vizuri sana pale barabarani. Hongera sana mchungaji wetu. Wangapi tulikuwa nao? Tulikuwa na wazee wangu wazuri. Leo yuko hapa. Amen. Tumemzoea mchungaji Thomas. Tunakupenda baba. Hapa ni nyumbani kwako. Hongera sana. Na amekuja hapa jana, alifika kanisani hapa. Tumempokea jana na akafika mpaka mwenye kanisani. Kwa hiyo leo yupo, tutaendelea kuwa naye pale nyumbani mpaka siku ile ya nafikiri kesho kesho kutwa atakuwa anarejea. Jamani, amena. Tuendelee leo atatuletea maneno ya Mungu, tusalimia na kutuhudumia. Jamani, haleluya. Hebu soma basi kidogo, soma kidogo napo kilonga longa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Karibu sana, karibu sana.
Kuliko marafiki viongozi katika kanisa letu la TAG. Pigie Bwana Yesu makofi. Nimehudumia pale, nishahudumiana kwa askofu wetu mara nyingi, mara nyingi. Namshukuru Mungu nilisafiri salama, nilikuwa nimetokea kule nyumbani na nilifika salama hapa Dar es Salaam, na mdogo wangu na kaka yangu wanaishi hapa Dar es Salaam, kuja kuwasalimia pia na kuja kuangalia afya yangu pia pale Temeke. Ndio kuna kliniki yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pale Temeke hospitali. Sasa nikiwa pale, baba akasema, Thomas, naomba uje utusalimie. Nilimgomea kweli. Nikasema mwenziko bwana, mwenzangu mimi, mwenzako bwana, niko busy, natamani nirudi nyumbani. Na kongamano la kina mama kesho inaanza pale kanisani kwangu. Wa section. Akasema bwana, njoo tusalimie. Lakini huyu ni rafiki yangu wa karibu na baba yangu. Alinizaa yeye. Nikaona ni vema nije kuwasalimia mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tuende kwenye neno la Mungu. Mama mchungaji wangu amewasalimia pia. Nina mke mmoja nimezaa naye watoto wanane. Samahani lakini kwa hiyo. Jamani, mwenzenu mimi sikufuata oh. Naona mama yangu anashangaa watoto wanane. Nina wajukuu watatu sasa hivi. Pigie Bwana Yesu makofi. Jamani, mimi sikufuata ile nyota ya kijani wala ya bluu. Ananijua huyo. Jamani, unajua sisi tuliozaliwa kidogo tu miaka tumeenda huko nyuma. Tuko washamba shamba kule kijijini. Lakini sio washamba, tunampenda Yesu na sasa hivi tuko vizuri. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Mara nyingi miezi haiwezi kupita, na hata kama huko nyuma imepita miaka 3, lakini bado tunawasiliana na baba. Baba alikuja akahudumu pale, wakati tena ameondoka kwenda huko, amepita pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, niseme ukweli, Mungu wa mbinguni, watu wa Bunju, kwa tukio hili ambalo nimekuja kuona, wangapi wakati nahudumia hapa nikasema ninaliona kanisa kubwa la ghorofa mahali hapa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Wangapi walisikia hilo jambo? Na nikamwambia Baba, naliona kanisa kubwa, jengo kubwa, na licha ya jengo ninaona watu wakubwa wanaabudu mahali hapa. Nikamwambia hivyo, leo dalili zimeanza. Jana nilikuwa ninamwambia Baba, Bwana usinisahau kwenye ufalme wako. Nilimwambia, unajua sisi wachungaji ngoja nitoe kilongolongo. Alo. Na kuwaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kudumu, ili nalo lolote mtakalo muomba Baba katika jina langu awape ninyi. Bwana Yesu na asifiwe. Sitamani tena kuomba, tumeomba sana. Katika kitabu hiki cha Yohana, kuanzia katika ule kitabu kile cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna kitabu ambacho Yesu alitembea na wanafunzi wake kwa kina na kuacha mambo yote na kuwa karibu na wao kama kitabu cha Yohana. Katika vitabu Vyote, mimi ni mwanatheolojia, nimekaa miaka 3 niko darasani. Katika vitabu vyote hakuna kitabu kingine ambayo Yesu alikuwa karibu sana na sio nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua nyinyi. Akitoa mawazo katika ufahamu wao, akitoa ile hali ya kusema labda wao ndio walimchagua Yesu. Yesu akakanusha, akakataa, akasema ni mimi ndio niliyowapenda nyinyi, na kuwapenda nyinyi nikawachagua ninyi katikati ya watu wengi. Mpigie Bwana Yesu makofi sana. Mwambie jirani yako wewe umechaguliwa na Bwana. Sauti, wewe umechaguliwa na Bwana. Wewe ni mtu wa thamani. Bwana Yesu anatusaidia sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini Mungu ametuchagua ama ametuokoa? Wewe na mimi ametuchagua na kutuokoa akiwa na makusudi makuu matatu. Mungu ametuchagua. Kwa nini Mungu ametuchagua? Mungu ametuchagua au ametuokoa mimi na wewe. Ametuchagua na kutuokoa akiwa na makusudi makuu matatu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kusudi la kwanza la Mungu kutuchagua au kutuokoa ni kumwabudu yeye. Hiyo ndio kusudi la kwanza. Kumwabudu. Katika vitu vyote vya maana na vinavyomgusa Mungu kule mbinguni, Mungu kweli anaguswa na sadaka zetu, anaguswa na zaka zetu, lakini hakuna jambo kubwa la manukato mbele za Bwana kama kumwabudu yeye. Haleluya. Jamani, hapa chini ya jua hakuna mtu asiyependa sifa. Hata na mimi napenda sifa. Pamoja na njia hizo unazoziona usoni, napenda sifa. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Mfanyabiashara mmoja alisema hivi, kama unataka kutoa hela za mtu mfukoni, anza kwanza kumsifia. Usione tomoa hela tu hivi hivi. Hata akina jamani, mimi nimeoa. Na mama akitaka kuomba hela kwangu anaanza kwanza kunisifia. Watu wengine wale wanashangaza mchungaji. Yaani kuruka tu, oh baba mimi nahitaji hela, hauipati. Sifu kwanza, wewe vipi umetingwa au? Mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Na ndivyo alivyo Mungu wetu. Mungu wetu unapomsifu unamwambia katika Mungu wewe ni Mungu wa kwanza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe umejaa sifa. Unastahili Bwana kuabudiwa. Katika miungu yote wewe ni wa kwanza. Haubadiliki. Leo, jana, milele ni mtenda miujiza. Unapomsifu unamwambia Baba, nina shida na wewe, nahitaji uniwezeshe. Unaona uwepo wa Bwana unashuka. Oh, maswali yanajibiwa, maswali yanajibiwa, maswali yanajibiwa, vitu vinatokea. Ukisilisha Mungu ajibu pasipo kusifu. Haleluya! Msifu Mungu. Wanangu, hakuna kitu ambacho kinachojisikia vizuri Mungu mbinguni kama kumsifu yeye. Sisi hatuna hela, hatuna pesa yoyote ya hela zetu yeye mwenyewe ndo anatubarikia. Amina. Huu uzima ulionao na uzima nilionao ni yeye ndiye ametupa. Na ametupa kwa sababu ya makusudi, sio kwa hasara. Ishi kwa faida. Haleluya. Utasoma nyumbani Yohana 4:21. Neno hili linasema, Yohana 4:21 linasema wanaomwabudu Mungu wamwabudu katika roho na kweli. Mimi Nimeokoka mwaka 82. Na ushuhuda nimeshakutoa tena kanisani. Narudia. Mwaka 82 kwenye mkutano wa Moses Kololo, baba akihubiri pale Kigoma. Kijana wetu alipokuwa anaimba hapa, akasema bwana mwenzako huyo umetoka mwisho wa lami. Mwisho nini? Wa reli. Akasema haya bwana. Baba akasema umsaidie sie. Haka kijana kalipofika hapo, unajua mimi nasema ukweli jamani, mimi ni mtoto wa Magembe. Nisema ukweli kabisa. Kabisa, sure. Mimi ni mtoto wa Magembe. Kama mtanifukuza kieni mnifukuze. Lakini mtoto wake. Natamani kuchunga maadili ya kiroho. Sitamani Ukristo kubabaisha babaisha. Nakwambia. Ndio nilinena hivyo. Ukitaka kunizingua nitaanza kuzingua wewe kwanza. Usinitanie. Acha usanii. Bwana Yesu asifiwe jamani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kijana kalipofika hapa, na siku hizi vijana nyinyi mmechingwa kweli. Siku hizi hamfikishi tena suruali chini. Mnapandisha suruali. Mnatafuta nini? Nipige nisipige? Kama ni hiyo socks ya rangi nyekundu au nyeusi tunayo. Kasuruali kenyewe kaimba. Hivi unapotaka kulala unamjibu wale, nisaidie, nisaidie. Unampa mwingine kibarua ambacho hana hiyo kazi. Unampa, nisaidie kuvua suruali. Nisaidie. Wewe ushindwe kabisa. Nikusaidie. Mkuu, leo naomba usimame bwana, msamaha, shikamoo. Simama mzee. Njoo hapa rafiki yangu. Leo hii kitu. Leo umri wake huu na mimi, huyu ni mtu mzima kuliko mimi. Lakini leo akitamani kuchumbia sana, inalipa sura hiyo. Ngoja nimwite. Inalipa. Baba msamahani mzee. Usiwe wake ni huyo hapo. Yeah, ananiletea msela huyo kanisani. Nilipata shida hapo. Nikasema Mungu wangu Yesu, niende wapi leo hii? Aibu umenitokea au mama yangu. Lakini pamoja na mavazi ameshusha wimbo wenye kueleweka. Kashusha wimbo wenye kueleweka. Na ndio tunataka vijana wa namna hiyo. Kijana yupo yupo tu. Asara asara. Kafie mbele huko. Mimi ndio mahubiri yangu hivi hivi. Nitakubembeleza. Kwambia mwanangu, hayo mavazi achana hayo. Okoka, mpende Yesu, fanya vizuri, upate mchumba mzuri. Tule wali na uweche. Mwambie jirani yako usikae hasara hasara. Mwambie jirani yako muabudu Mungu katika roho na kweli. Mimi nimeokoka mwaka 82. Bado kijana. Na waga maji yenyewe yanashuka. Mwaga hivi acha kabisa. Ukipita oh Thomas. Kwenye wokovu nina zaidi ya miaka 40 na kidogo. Kwenye uchungaji nina miaka 30. Au vijana wa kike siwaoni eh? Leo ashuhudie huyu. Leo ndo ameenda kunichukua guest. Aseme kitu alichoenda kukiona. Si huyu hapo mzee wenu, mmemtuma mzee wenu. Kuna kitu alichokiona baba. Jana jioni naenda kulala. Bwana mwambia mkaba huyu huyu, reception huyu huyu, mwambie neno la Mungu, aokoke huyu binti, amjue Bwana. Nikamwambia binti, nina haja na wewe. Nikamwambia Kesho tunamalizana kesho mimi na wewe. Nadhani nitakutongoza msamahani kwa wale wa mtoto wangu. Mimi nasema hivi hivi, mimi mwenyewe mimi jamani mwinjilisti.
Baba msamahani bure. Unisamehe. Hata nikinena neno ngumu wanisamehe bure. Mchungaji, tuonane kesho. Macho wa kama
Leo asubuhi nimembananisha.
Nikamuita. Anakuja kuchukua mashuka, nikambananisha. Nikamwambia Bwana nina haja na wewe. Natamani kuongea na wewe. Nikamwona binti akajisogeza, akajisogeza, akajisogeze tu.
Kuna vidonge hapa nitakupa. Nikamwambia mimi nimeokoka nampenda Yesu.
Na kwenye daftari yako ya wageni nimeandika mchungaji.
Mchungaji.
Nikamwambia Yesu anakupenda. Achana na kuwa reception hapo, unajiuza, acha hiyo kitu.
Naomba mchungaji msamaha, ukitoka kwenye ibada tuongee.
Yupo mshirika wa kesho anakuja. Amekuta mimi chumbani na ule binti, lakini mlango uko wazi. Nikasema akinibaka hapa nachomoka. Baba anasema uongo. Huyo hapa.
Sisi wachungaji wajanja usituone hivi tumezeeka, zina change mpaka change, akili zina change mpaka na, yani mpaka 25. Yaani wewe usituchezee, tuko makini. Oh, rudishe mlango. Nikamwambia, mimi sina haja ya kurudisha mlango wake wazi huo. Nikajua kianza kuleta mimi nachomoka kama Yusufu. Lakini vijana wa sasa hivi
ila sio wa hapa Bunju, ni wa Muhoro. Kisha bananishwa na mtoto wa kike,
macho ni basi wewe baby, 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 baby. Utakufa kabla siku zako. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mchapie Bwana Yesu makofi aliye hai. Kama basi unanisikiliza vizuri na kunielewa, punga mikono kwa Bwana. Mwambie jirani yako tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Asante. Namba mbili, kusudi la pili, tumtumikie yeye. Katika kumtumikia yeye tumzalie matunda na matunda yenu yapate kukaa. Yaani twende kwa watu na kuwatangazia Injili na kuwavuta kwa Yesu Kristo.
Sababu kuu ya Mungu kukuokoa ni kushuhudia wengine
na kuwaleta wengine kanisani. Jumapili nimeabudu pale kwa katibu wa jimbo pale Kibiti. 2025, 20 20 na kumi na ishirini na ngapi? 23, 25 yeye. 22 nilikuwa pale. Kanikaribisha Thomas, njoo kuhudumia. Alikuwa na watu kama 40.
Tukashikana mikono pamoja na waumini wa pale. Nikasema Bwana, fungua Kibiti watu waokoke.
Leo nimekuta pale zaidi ya watu 200 wako hapo.
Leo amejenga jengo la kisasa, amengoja tu kupaua la kisasa. Hivyo ndivyo
Mungu akaona, hii ni trailer. Fika kwa rafiki yako Joseph.
Nalitabiria jengo hili kwa jina la Yesu. Mabati yatoke kaskazini, mabati yatoke kusini, mabati yatoke magharibi na mashariki. Bwana akaleta watu hata nchi za nje
wafike na jengo hili. Ndio nilitabiri tabiri hivyo mwaka 2022 ilikuwa hapo. Hivyo hivyo. Jamani, namtabiria jamaa yangu. Bwana, wakati Bwana amekuinua, unaona kidogo kanyota kale ka alfajiri kanaanza. Usinisahau. Wewe unanipigia simu hata kama niishazeeka rafiki yangu. Na mimi bado nimo. Haleluya.
Tuwalete watu kwa Yesu ndio kazi kubwa ya wewe. Mungu amekuokoa wewe. Sawa?
Tuna system moja, tuna kanuni moja, tuna mbio moja. Kauli mbiu ya TAG. Mchungaji azae mchungaji, mshirika azae mshirika. Kwa mfano, leo hapa kwa haraka haraka mnaweza kufika room 200, aidha 150, 160 mpo.
Hata kama hatujafanya mkutano wa Injili, baba hapa mzee wetu wa kanisa, tunapangana au tunapanga ndani ya miezi 6, analeta miezi 6, acha mitatu, miezi 6 analeta mtu. Kama tulikuwa 150 tutakuwa ngapi baada ya miezi 6? 300, eh? Mchungaji naye analeta mtu. Sawa, baada ya miezi 6 tunakuwa 300, eh? Baada ya mingine miezi 6 tunakuwa ngapi? 600, eh? 600, eh? Baada ya miezi mingine, baada ya mingine tena 6 tunakuwa ngapi? 900, eh? Baada ya miezi mingine 6 tunakuwa ngapi? 1100. Kuna jengo hapa. Kuna jengo hapa Joseph la kuenea watu 1200 hapa. Umeiona hiyo system mama? Unaanza na urafiki, mtu hajaokoka unaanza urafiki naye. Unamnunulia hata jojo, unamnunulia hata sabuni, unamwambia Yesu anakupenda. Siku moja unaenda naye hata mtoni kumsaidia maji hapo ya kumleta. Unamleta hata na maji. Wewe una lengo. Mkishazoeana vizuri na hadi bado ndio unakuja kudumbukiza. Yesu anakupenda. Siku moja twende kanisani. Baba ameshuhudia hapa. Alikutana na binti, twende kanisani. Amemleta yupo kanisani. Tukienda system hii na watabiria watu wa Bunju, ndani ya mwaka mmoja tutakuwa zaidi ya hapa. Inawezekana, iwezekani? Inawezekana, eh? Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la kanisa la sasa, na mimi mchungaji nikiwemo, hatuna muda wa kushuhudia. Nimwambia baba jana jioni tunatoka. Nilipofika tu pale nyumbani saa 10:30 nilipofika, hatukukata dakika 20 mle ndani. Tulimshukuru Mungu. Baadaye nikamwambia baba, mimi sijatulia, naomba nipeleke kanisani. Moyo wangu uko kanisani. Hauko kwenye chips wala mayai. Moyo wangu uko kanisani. Nikamwambia Joseph rafiki yangu, twende kanisani. Na tulipofika kanisani tukaomba, tukamwambia Bwana, fanya haya tena na tena, fanya mengine yatokee hapa. Haleluya! Msidhani nyinyi mko peke yenu mnaliombea hilo jengo, na watu Rufiji wanaliombea. Bwana Yesu na asifiwe. Mshuhudie mtu, mlete kanisani. Amina. Yohana 15 mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa 16, ambao ni andiko letu ambalo linabeba andiko letu hilo. Kumzalia Bwana matunda. Nakwambia unapomzalia Bwana matunda, Bwana lolote, angalia kuna ahadi pale chini amesema matunda yako yakikaa, lolote utakaloliomba mimi nitalifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina Bwana barikiwe sana. Ngoja nikwambie, tunaleta umaskini mwingine kuto kusikiliza Roho Mtakatifu. Unataka Mungu akubariki. Mungu anakuambia sasa nikubariki mwanangu wewe. Na wewe umenibariki kwa watu wangapi kuniletea kanisani? Unataka watoto wako wafaulu, sawa. Unataka ujenge nyumba nzuri, sawa. Umefanya kazi gani madhabahuni kwangu? Ndio hapo mnaanza kupishana na Mungu. Na wanakuwa wamesema Ezekia akamkumbusha Mungu kwamba angalia nilivyokwenda kwako kwa uaminifu. Bwana Yesu natusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kusudi la tatu. Kusudi la tatu Mungu, yaani katika kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu ni pamoja na kumtolea matoleo mbalimbali. Unapomwabudu Mungu na kumzalia Bwana matunda, yaani kuwaleta watu kwa Yesu, ni pamoja na kumtolea Mungu. Wangapi wanaifahamu vizuri sana hapo? Tuko ngapi? Naomba mikono. Wale wanayejua, wale ambao waliinua mkono baba alivyouliza, wangapi wanamjua mchungaji Thomas? Inua mikono. Inua sana bwana, kuna jambo ambalo Amina. Bwana nitaomba na wewe leo. Bwana Yesu natusaidie sana. Umri natafuta miaka 60 sasa. Sina nyumba. Nilishuhudia mara nyingi. Nilikuwa na nyumba tatu. Nyumba mbili, nyumba moja tarafani, kwenye tarafa, nyingine kijijini, nyingine mjini pale Kigoma.
Central Police, ukifika Central Police, nyuma ya Central Police ndio ilikuwa nyumba yangu ya vyumba vinne na sebule. Wakati nimepelekwa pale Sumbawanga mjini sasa kufungua kanisa. Siku moja tuko kwenye maombi ya wiki 3. Roho Mtakatifu akaniambia, uza nyumba yako. Nikamuuliza nyumba ipi? Ninazo nyingi. Uza nyumba yako ile inayotegemea. Nikasema, Mungu wangu, niuze nyumba ya Kigoma Ulisi wa watoto. Siku moja nikajifanya kama kichaa, lakini kichaa wa Yesu. Siku moja tunakula mama, tunakula chakula jioni. Nikamwambia mama, watoto wangu jana walinichokoza akasema, oh, mzee wa Kimwana. Mimi mke wangu namuitaga Kimwana. Nikamwambia Kimwana, vipi? Mimi nasikia naambiwa tutoe ile nyumba tuuze. Akasema baba, nikamwona kama vile nimepiga upanga kwenye moyo wake. Nikaona kama ameshiwa, kama anataka kupata pressure, nikamwambia, unastuka nini? Akasema, sijastuka. Nikamwona machozi yanatiririka. Akasema mchungaji, nilikuwa ninaogopa. Nikamwona anashuka. Nilikuwa ninaogopa kukuambia. Mungu alianza kuniambia mimi ya kwamba tuuze nyumba, tumnunulie Bwana, tumnunulie Bwana uwanja wa kanisa Sumbawanga. Niliuza nyumba ya kwangu ya mjini, sio ya vijijini, ya 500,000. Mpaka leo sijapata nyumba. Lakini nakwambia nyumba yangu ipo inakuja. Ngoja nikwambie kilichotokea. Wanangu wamesoma, wakachukuliwa na Wachina. Mmoja amejenga nyumba 3 za block. Mimi nilikuwa ya tope, amempa nyumba ya block 3 na mfauzi juu 3. Akasema bado huyu mwingine nampa nyumba 4, mwingine tena akapewa nyingine ya 5. Nikasema hata nikifia polisi nitaenda kufia kwetu. Ngoja nikwambie, ukimtolea Mungu, Mungu atabariki watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilimwambia Mungu, hata kama nikifa sina nyumba, nyumba yangu iko mbinguni, naangalia macho mbinguni. Na pigia Bwana Yesu makofi ya baba. Mchapie Bwana Yesu makofi. Mwambie jirani yako, nyumba yako iko mbinguni. Ya hapa duniani ni ya muda, ya duniani ni ya muda. Leo nakwambia nyumba yako ya maana iko mbinguni. Bwana Yesu anakuandalia, anakuandalia. Haleluya! Hata kama unahangaika na kodi ya nyumba, mwambie Bwana atakuletea nyumba yako. Bwana Yesu na asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumtolea Bwana, kumtolea zaka kwa wale wanaoandika, kumtolea Bwana malimbuko, kumtolea Bwana michango mbalimbali. Zaka Malaki 3:7, mstari ambao tumezoea sana. Malimbuko tunafahamu kabisa. Michango mbalimbali, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza. Kumtolea Bwana sadaka za shukrani. Kumtolea Bwana kuwasaidia maskini, wajane na watoto yatima. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, niwatamkie baraka leo. Baba, naomba niombe na kanisa nzima kwa sababu ya ujenzi huu. Nitaomba na kanisa nzima leo kwa ujenzi huu. Mungu awatokee, makazini awatokee, wafanya biashara Mungu awatokee. Natamani siku moja nikifika hapa jengo lililo limeshaisha. Baba, naahidi pamoja aisha fika mazingira. Jamani, mimi niko kwenye umishe, mazingira ni magumu. Baba najua aishafika amekaa wiki nzima yuko pale hudumu, lakini pamoja na ugumu huu naahidi mifuko miwili ya simenti. Utanikumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hicho kichache Mungu atakibariki. Taliza mifuko miwili ya simenti. Naomba kipokee kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitafupisha muda wangu naanza kuisha. Nataka nituende na somo hili. Nini maana ya kuabudu? Kuabudu ni ile hali ya kumheshimu Mungu, kumpa heshima inayostahili. Mungu ndiye pekee wa kuheshimiwa zaidi ya vitu vyote. Ndio maana ya kuabudu. Nini maana ya kuabudu? Kuabudu ni ile hali ya kumheshimu Mungu, kumpa heshima inayostahili. Mungu ndiye pekee wa kuheshimiwa zaidi ya vitu vyote. Kuabudu ni wakati wa kusalenda mbele za Mungu. Kuabudu ni wakati wa kusalenda mbele za Mungu. Kuabudu ni kunyenyekea, kusujudia. Kuabudu ni kunyenyekea, ni kusujudia. Namna tano za jinsi ya kumtumikia Mungu. Nitasoma kwa haraka haraka sana. Naomba uwe makini mtu anayeandika. Namna tano za kumtumikia Mungu. Namna ya kwanza ya kumtumikia Mungu, kuwashuhudia wengine kwenda sisi wenyewe na kumwambia na kuambia habari njema za wokovu. Kuwashuhudia wengine kwenda sisi wenyewe na kuambia habari za wokovu. Maana yake waokoke. Mathayo 10 mstari wa 7 utaandika hilo. Wanafunzi wake. Mathayo 28:15, agizo hilo ambalo Yesu ameliagiza kabisa. Namba 3, jinsi ya kumtumikia Mungu. Aidha namna ya kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kwa nguvu zetu. Kumtumikia Mungu kwa nguvu zetu.
Nakumbuka inawezekana kabisa wakati tunamwaga zege hapa
na nyinyi mlishiriki
kuchukua vijana mitaani wamwage zege hii ambayo iliyolala hapa,
sio kitu rahisi. Bajeti itaenda sana. Wengine najua walishiriki. Hata kama wengine hawakushiriki walitoa pesa lakini wameshiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtumikia Mungu kwa nguvu zetu. Nehemia 4 mstari wa kwanza. Nehemia 4 mstari wa kwanza. Utaona jinsi Nehemia alivyoamua kujenga ukuta wa Yerusalemu baada ya kuchoma moto. Aidha baada ya kuharibiwa. Jinsi ya kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu na nguvu zako. Hizo nguvu sio za kwako, ni za Mungu amekupa.
Haleluya.
Namba 4, jiunge na idara mbalimbali kanisani. Jiunge na idara mbalimbali kanisani. Namna ya kumtumikia Mungu. Jiunge na idara mbalimbali kanisani. Zaburi 133 mstari wa kwanza 3. Zaburi 133 mstari wa kwanza 3. Jiunge na idara mbalimbali kanisani.
Watu wengine wana shida.
Unasikia mama mzee wa kanisa, yeye kwenye sehemu Yesu, kwenye idara ya kina mama WWK,
kwenye sisi watoto, idara ya maombi ambayo baba ameongeza siku hizi, mtoto mbali baba yetu huyu mtu wa Mungu. Bwana,
una matatizo. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu kilichotokea kule Sumbawanga. Kanisa la Baba Askofu Mandonga namfahamu. Baba mmoja katika hili kanisa lilikuwa na watu, wakati ulikuwa na watu kama 800 sasa. Baba mmoja katika wanaume akaanza kuugua, ndio baba yangu wa kiroho, Mzee Mandonga. Alikuwa Makoka hapo. Ndio baba yangu wa kiroho. Katika wale watu wake wakina baba mmoja akaanza kuugua. Mwambie jirani yako, ukikaa vizuri na wenzako wana miujiza yako. Mwambie jirani yako hapo. Amina. Yule baba akaanza kuugua, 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 kuugua. Kati ya wale baba, wale wakina baba, akaugua, akaugua. Peleka hospitalini, inatakiwa 500,000 shilingi. Baba uwezo wa 500,000 hana. Maisha yenyewe haya atazitoa wapi? Mchungaji Mandonga hajui kinachoendelea, lakini anajua mshirika wake Kina baba akawaitisha kina baba pale kanisani. Siri siri, mchungaji hajui kinachoendelea. Unajua sisi kanisa likishaanza kupanuka mchungaji ana mambo mengi. Mwenyekiti akaita watu akina baba, akamwambia jamani, mwenzetu anaumwa, tufanye nini? Akasema mmoja kati yao akasema mimi nitatoa laki, mwingine nitatoa shilingi 50,000, mwingine 30, mwingine shilingi 40,000, mwingine nitatoa 200,000. Zilipatikana milioni 1 shilingi. Pigia Bwana Yesu makofi. Anapelekwa baba hospitalini, anamalizwa kutibiwa, mzee Mwanduka anapewa tu taarifa, bwana baba alikuwa anaumwa, tumempeleka hospitalini, kapona tayari, mtu anaendelea, tumechanga 800,000, tumemkabidhi na zaidi ya 800,000, 200,000 hizi hapa ziko kwenye bahasha. Mzee Mwanduka akasema mpeni Yesu aende kula na baba. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mwambie jirani yako usijitenge na kwenye idara. Usijitenge kwenye idara. Kwenye idara kuna miujiza yako.
Usijitenge kwenye idara. Kwenye idara kuna miujiza yako.
Hao ndio watakushonea shuti.
Hao watakushonea shuti.
Unakaa kaa tu kia sana sana, oh mimi sitaki. Akina mama wenyewe hao wagunju na hivi na hivi, ni wewe ndio una matatizo. Wewe ndio una matatizo. Wengine sio wagunju. Ni wa muoro. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakuta mtu kanisani yuko peke peke yake tu. Mungu huyo atusaidie jamani. Namba 5, jinsi ya kumtumikia Mungu. Usijitenge na wenzako. Usijitenge na wenzako. Hiyo ni namba ilikuwa jiunge na idara mbalimbali kanisani. Usijitenge na wenzako. Methali 18 mstari wa kwanza a. Neno la Mungu linasema ajitengaye na wenzake atakwa matakwa yake mwenyewe. Na Waswahili walisema hivi, kidole kimoja hakivunji. Ukijiweka Methali 18 mstari wa kwanza a. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwenyekiti wa vijana yuko wapi? Kuna kijana mmoja anawasumbua hapa. Hataki kujiunga kwenye vijana. Yupo? Wapi? Yesu nishuhudio hapa, ananiua huyu. Mimi napohubiri nasikia kitu kinashuka. Mwanangu kuna tatizo hili. Kuna vijana wanasumbua hapa, hawataki kujiunga wajanja nini? Jiunge na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mmoja pale kwa Askofu Mgeni akataka kuoa. Na Yesu amejiunga huko kwenye CS. Kwani mali zilitoka wapi? Mali za kwenda ukweni kwake zilitoka wapi? Mwenyewe kachoka kama mchungaji Thomas. Hivyo na mimi show ni ya kuchoka hii. Wewe vipi? Pigia Bwana Yesu makofi aliye hai jamani. Shangilia Yesu. Kijana akatangaza akasema, mchungaji nataka kuoa nani? Maria. Maria Una ngapi? Anataka kuchokoza kuoa, ana laki 1.5 ndio ameweka. Laki moja ndio uchukue mtoto wa watu 1.5. Rebeka wa watu. Umchukue kwa 1.5. Wewe umetingwa kabisa. Ni vitu vya kushangaza. Lakini nasema pamoja na 1.5 nina watu wa Mungu ambao wamemkopa wanazo pesa. Haleluya. Weka maiki vizuri mwanangu. Bwana usinizingue. Bwana Yesu asifiwe jamani. Oh, ndio kabisa. Haleluya. Kijana alikuwa na 150,000 kwenye benki, akaulizwa na 100,000. Vijana wakasema hamna shida, hiyo 100,000 inakuja 1,500,000. Haleluya. Vijana wakajikusanya, wakatoa 100,000, wa 200,000, wa 70,000, wa 80,000, kushusha hesabu 1,500,000. Anapigiwa simu baba mkwe,
Unataka ngapi? 1,200,000 peleke, na hizo 300,000 zibaki chenji. Kanisa lilileta, kanisa lilinunua suti na kuleta shela, harusi inafungwa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nyie vijana mnajitaka vijana, nitawaamuru mfe usife, lakini mtakufa usife. Jiungeni kwenye CS. Mpigie Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana, kama kuna kijana yoyote hataki kujiunga, kama hataki kujiunga kwenye CS, nipigie simu ili nimuombea matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Faida 8 za kumtumikia Mungu. Faida 8 za kumtumikia Mungu. Haraka haraka. Faida 8 za kumtumikia Mungu. Bado masaa niliyoambiwa na baba bado yananilinda. Faida 8 za kumtumikia Mungu. Ngoja niwaambie, hakuna jambo lisilokuwa na faida. Jana nasalimiana na mama mchungaji. Jana nasema mama mchungaji, nimefika hapa, kuna washirika wale wananifahamu. Wakasema, mzee wewe uzeeki. Yaani uko vile vile tu. Nafika kwa mama, mama Thomas, wewe uzeeki, wala hazeeki mtu hapa. Wala sizeeki. Na afi mtu hapa. Mimi nilichomwambia Mungu nisife mpaka nilalie nyumba yangu. Nimechoka kukaa kwenye nyumba za watu. Na nimwambia rafiki yangu, ndo mimi najitabiria hivi. Unajua watu wengine hawataki kujitabiria, wapo wapo tu. Mimi sifi mpaka nitembelee gari langu. Vilevi tu mitaani vinatembelea gari, kifu mimi namtumikia Mungu. Unaona show hii ya kutembea kwa mguu. Acha utani bwana. Sifi mpaka na mimi nizungushe kidogo kishoka. Pam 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 pam. Siku moja nitakuja hapa na Joseph nipishe. Mungu mkono namna hii. Jitabirie mema. Haleluya! Hatutakufa mpaka tuone mema ya nchi. Ngoja nikwambie. Niseme nisiseme baba. Mwaka juzi baba, mwaka juzi naugua tumbo. Nimeugua sana tumbo. Please, nitoka. Umeniteka ukaniwekea mguu. Naugua, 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 naugua. Hivi naugua nini? Pale kanisani wapo madokta kama wanne. Madokta pale. Jamani, na kakanisa kidogo kidogo kamchuzi kako kakula watoto. Kapo. Kapo. Naugua, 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 naugua. Dokta mmoja anaitwa Masanja. Asema, mchungaji, haya madonda ya tumbo. Haya sio madonda ya tumbo. Nenda Mchukwe ukapime. Mwaka jana mwezi wa pili naenda Mchukwe. Najieleza kwa dokta, dokta akasema hapana mchungaji, haya sio madonda ya tumbo, yanafanana na madonda ya tumbo. Nakupa transfer. Ondoka nenda Temeke hospitali. Nafika Temeke hospitali mwezi wa tatu, naenda na mama. Wananiambia mchungaji, moyo umepanuka upande mmoja. Hivi unavyoniona hapa, moyo umepanuka upande mmoja. Shetani akaniambia ndio mwisho wako wa kuhubiri huo. Nikamwambia mwisho wa kuhubiri eh. Yule dokta ananiambia, unafanya kazi gani? Nafanya kazi ya injili. Usihubiri sana mchungaji, kwa sababu nikamwambia ushindwe. Heri nifie kwenye nyumba ya maiti. Mimi nakwambia siachi kuhubiri. Wakati nafuatilia vipimo namwambia Bwana afe mtu hapa. Mungu ananiambia mwanangu, nitakuponya. Nitakuponya mwanangu. Leo nipo naendelea vizuri. Nitapiga injili mpaka kieleweke. Haleluya! Moyo, ugonjwa wa moyo ingekuwa hata mguu umeoza utakatwa. Jicho litaharibika, utabaki na jicho moja, sio moyo. Lakini mwambie Bwana, mimi siwezi kukuacha hata pamoja na ugonjwa huu,
Ongeza miaka ya kuishi, na wewe nakutabiria, hata kama ni mgonjwa, kwa jina la Yesu Bwana akuponye. Hata kama kwenye nyumba ya kupanga, kwa jina la Yesu Bwana akupe nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida nane za kumtumikia Mungu ni neno kanisa. Faida nane za kumtumikia Mungu. Faida ya kwanza, kuheshimiwa na Mungu pia na wanadamu. Faida ya kwanza, ukimtumikia Mungu, Mungu atakuheshimu na wanadamu watakuheshimu. Yohana 12 mstari wa 26. Utasoma nyumbani. Faida ya kwanza, kuheshimiwa na Mungu. Sasa wewe kama unaheshimiwa na Mungu, nani mwingine atakayekutambia? Namba mbili, kulindwa na Mungu. Kulindwa na Mungu. Nitasoma tu hiyo, lakini maandiko ukitaka baada ya ibada utakuja kuchukua. Kulindwa na Mungu. Faida ya pili, kulindwa na Mungu. Faida ya tatu, kupendwa na Mungu. Faida ya tatu, kupendwa na Mungu. Faida ya nne, kupata 100 kwa 100 hapa duniani. Kupata 100 kwa 100 hapa duniani. Kupata 100 kwa 100 hapa duniani. Faida ya sita, kupata uzima wa milele. Kupata uzima wa milele. Namba saba, kukaa na Bwana Yesu milele. Kukaa na Bwana Yesu milele. Namba nane, kupona magonjwa. Ukimtumikia Bwana, Bwana atakuponya magonjwa. Natamani niseme na wewe katika mchana wa leo. Mungu amekuita. Mungu ametuchagua mimi na wewe, na naye makusudi ya kutuokoa. Natamani niseme na wewe, Mungu anapokuchagua ana malengo na wewe ili umtumikie. Natamani kwambie hapa Bunju kuna walevi bado wanahitaji wapate kusikia sauti yako. Hapa Bunju kuna malaya wanatamani kuokoka, lakini wanangoja wewe uende kuwashuhudia. Hey, hili jengo ambalo mmeanzisha sasa hivi linatarajia michango kutoka kwako. Kama kina Mchungaji Thomas walitoa nyumba zao za familia za ukoo, na mimi nataka nikwambie, sisi Mungu atanipa nyumba, tena nyumba ya bloko nzuri. Oh, ninamwamini huyu Mungu aliye hai, na ninataka niseme na kanisa kwamba mtumikie Bwana, Mungu atakuheshimisha, Mungu atakubariki hata kama unapita kwenye mapito ya maisha kwa magumu, na kutabiria Bwana kutane na haja ya moyo wako, Bwana kutane na shida zako. Ngoja nikwambie, mwanangu wa tano, mazingira nilionayo baba, najua kumsomesha mtoto chuo kikuu halipo. Kanisani nikamwambia, jamani, naomba mnisaidie kusomesha mtoto. Mtoto amepasua, ameonekana wa kwanza kwenda Mzumbe, hela hakuna. Mwaka wa kwanza nikajikaza, nikamaliza. Mwaka wa pili nikamwambia Bwana, nimechoka. Mtoto analia, baba, naomba nisaidie nimalize shule, nimekopa pesa hamna. Nakwambia baba alipotangaza maombi ya siku 90 hapa, nilimwona jamaa. Mimi sikuwa na marafiki hoi hoi, na ningegundua hoi hoi ningekuachana na wewe mzima. Unakuwa na rafiki ni hoi hoi. Oh. Kama unanisaidia na mwenzako bwana. Goi goi. Goi goi. Hoi hoi. Tembe. Mimi napendaga kukaa na marafiki walio sahihi. Alipotangaza maombi ya siku 90 nikasema, hii inalipa, nakwambia. Mnaomba hapo na mimi rufiji na nyie. Nimetoka kwenye maombi. Nimemwambia mchungaji jana, hii ni wiki ya tatu, maombi ya siku 60. Maombi ya siku 60. Namwambia Bwana, naomba nitokee. Siwezi kusomesha watu. Bado kuna mwingine mapacha wawili ndio wako kambi wanamaliza. Waingie form 5 na form 6. Mungu alichokifanya ni kushuhudia. Amejitokeza mtu akasema, mchungaji, mimi nitamlipia mtoto wako chuo kikuu mpaka kuchukua degree. Aya! Yuko diploma mwaka wa pili. Mungu amemleta mtu atamsomesha mpaka degree. Nikasema hii inalipa hii. Oh! Kwa Yesu kunalipa na chochote inabaki. Nikasema Yesu hiyo bado. Na watu tungine tumepata je, nilitofautisha miezi 8. Huyo nilipiga piga haraka haraka. Huyo msamahani wazazi, msamahani.
Hiyo kitu, ngoja nikwambie, alijitokeza shirika la wazungu kuwasomesha wale watoto wawili mpaka chuo kikuu. Mpigie Bwana Yesu makofi aliyo hai. Naomba usimame mahali ulipo, ninakutabiria ya kwamba yupo Mungu tunayemwabudu, yeye atakutana na maisha yako, yeye atakutana na shida yako. Sijamwona yule Mungu ninayemwabudu ya kwamba yeye anashindwa kitu, anashindwa kitu, anashindwa kitu. Yeye yupo mjibu maombi, yeye yupo mjibu maombi, yeye anasikia kilio, haijalishi unapita kwenye shida gani.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Rika saka, rika saka, rika.
Oh,
Yes, Lord.
iko saka. Naomba walio wagonjwa wapite mbele, walio wagonjwa wapite mbele, walio wagonjwa wapite mbele.
Yes, Lord. Yes, Lord. Rika saka, kaka, kaka.
Kama unahisi kwamba unaumwa, naomba pita mbele, naomba pita mbele, naomba mlete yule mama, naomba mlete mama yule aje mahali hapa tuombe naye.
Saka, kaka. Rika saka, rika saka. Rika saka, rika saka, rika. Kabarabas. Barabas, karabasha.
Siku kama unahisi kuumwa, pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele.
Ndio, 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 ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Press pita hapo, press pita hapo, press pita hapo.
Baraba karaba kashaka. Roboko sika torobo.
Kama unahisi magonjwa, yupo mtenda miujiza, yupo Bwana wa majeshi aliyewatokea watu waliotutangulia, na yeye atatokea leo, na yeye atakutokea leo, na yeye atakutana na ajali yako.
Karaba koshi. Katorobo sika. Torobo kosi. Torobo. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio, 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 ndio.
Haijalishi ni ugonjwa namna gani. Nimemwona Mungu akitenda miujiza, nimemwona Mungu akihusika na maisha yako.
Baraba kaka kaka. Karaba saka kaka.
Oh, yeye ashindwe na kitu chochote, yeye ashindwe na kitu chochote, yeye ashindwe na kitu chochote.
Baba baba baba. Baba baba baba. Una shida yoyote, sogea.
Yeye kama una shida yoyote, naomba pita, naomba pita mbele,
Ni wakati wa kuombea. Shida yoyote, shida zozote, sio lazima uponye tu. Shida yoyote. Na amesema natuombea sisi zote.
naomba viti vitoke, naomba viti vitoke, naomba viti vitoke.
Tuje. Viti visogeze nyuma tu. Sogeza nyuma.
Kanisa nzima tuendelee, kanisa nzima twende mbele, tutaomba na kanisa nzima, tutaomba na kanisa.
Sogeza nyuma tu kidogo taratibu. Tuje hapa, amesema natuombea sisi sote. Sogea, sogea, sogea. Sogeza nyuma viti.
Leo ni kivumbi, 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 leo ni Bwana, leo ni siku ya Bwana, leo ni siku ya Bwana.
Rika saka rama. Rika saka rama. Rika saka. Wengine panda juu, wengine panda juu, wengine panda juu, panda juu, panda juu, kwa sababu watu rika saka. Panda juu.